Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala an'ama alaina bi ni'mati al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema, na neema kubwa ni neema ya Uislamu. Na neema hii yahitaji mwanadamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila mara, kusema alhamdulillah ala ni'mati al-Islam. Isitoshe, ni muhimu sana kwa Muislamu awe anajifundisha dini yake. Mtu kujifundisha dharuriyat ad-din min aujabil wajibat, katika yale mambo ambayo ni wajibu kabisa kwa Muislamu katika maisha yake ataka ajifundishe ni kujifundisha dini yake. Maal asaf, wengi tunaozaliwa katika Uislamu, masala ya kujifundisha dini yetu tuna hatuyapi uzito unaostahiki, hasa pamoja na msukumo wa mitaala ya kimagharibi imetusukuma, na hizi madarisi zetu ni madarisi za taklidi. Taklidi ni kule kukopi. Tumefanya masyllabus kama vile maskuli wana syllabus na sisi tumetengeneza masyllabus, wale wana classes na sisi tumetengeneza classes, wale ni theory, education zao ni theory, na sisi tumefanya Uislamu pia kuwa ni theory. Nitakupeni mfano. Mwalimu wa madrasa anaweza kumhifadhisha mtoto hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, huwa ma tahta alka'baini fa fi nnari, ma tahta alka'baini fa fi nnari. Nguo inayoteremka katika tindi la mguu ni nguo ya watu wa motoni. Mpaka hapo tuko pamoja? Halafu yule mtoto akaja, mwalimu akamuuliza, umehifadhi hadithi ya jana? Shukule wewe ndio ulikuwa umehifadhi, umeambiwa uhifadhi hadithi na mwalimu. Umehifadhi ile hadithi ya jana? Ah, mwalimu, sikupata time, nilienda skuli, sijui nilikuwa na homework. Cha cha cha, anamtandika. Anamtandika kwa sababu gani? Ulitandikwa kwa sababu gani? Hukuhifadhi hadithi. Lakini yule mtoto mwenyewe nguo yake aliyoivaa inaburuta, ni isbali. Yule mwalimu hakuangalia huyu mtoto hii hadithi hakuitumia, hakuipractice ile hadithi, lakini amemtandika kwa sababu gani? Kwa sababu hakuhifadhi hadithi. Kuwa hakuhifadhi hadithi ametandikwa. Kuwa hakuitumia ile hadithi katika maisha yake hakuna chochote. Haya, hao ni walimu. Njoo kwa wazazi. Wazazi wanakuja salatu alfajiri msikitini na ana mtoto huyu. Mzazi amekuja msikitini kusali kwa jamaa, ana mtoto umri wake ni miaka 10. Yeye amekuja msikitini kuswali kwa jamaa, mtoto amelala. Akirudi nyumbani anamwamsha yule mtoto aende madrasa akasome dini. Kwa nini hakumchukua alfajiri akaja akaswali na yeye pamoja msikitini? Unaona hizi mizani zetu vile zivyo maklub, yaani mizani zetu ziko upside down. Wewe baba umekuja msikitini, umemwacha mtoto wako nyumbani, Lakini ukifika utamwambia mwalimu wa tuition wa kukufundisha Qur'ani atakuja, usitoke. Asitoke, amngojee mwalimu wa tuition atakuja kumfundisha Qur'ani. Lakini wewe hukumuuliza umesali dhuhuri, hata kama ni kusali nyumbani, umesali dhuhuri? Sasa sisi tumefanya Uislamu ni theory, kuhifadhi kikasuku, hajui maana yake ni nini. Lakini wewe una himma, mtoto wangu ahifadhi Qur'ani, lakini kuwa haitumii Qur'ani wala si shughuli yako, kuwa hajui lugha ya Qur'ani wala si shughuli yako. Yataka tusahihishe mafhumu yetu ya kufahamu Uislamu na kufahamu ilmu faida yake ni nini, na kufahamu ibada tunazozifanya faida yake ni nini. Sasa tuje kwenye sisi, tutasali dhuhuri sasa hivi, tutasali sala gani? Ha? Tutasali raka ngapi? Eh? Tutasali raka nne. Tukianza swala tutasema nini? Ha? Toa sauti usiogope. Allahu Akbar, sivyo? Kisha ukiingia ndani ya swala itakuwa ni Allahu Akbar vile vile, au kutakuwa kuna vitu vingine navyo ni vimekuja katika level ya akbar? Nakuuliza, ukiingia katika swala unasema Allahu Akbar, maanake Mungu ndiye mkubwa peke yake, sivyo? Kisha ukiendelea na swala itabaki ile Allahu Akbar vile vile, au kutakuja na issue za home na lunch na business na nini ndani ya swala? Sasa zikija hizo, ni maana Allahu hakuwa akbar, sio? Kama Allahu Akbar ingekuwa yale mengine yote yasije kwako wewe katika akili yako, ile swala yako ile ilete mabadiliko. Ukimaliza kuswali, geji yako ya imani inainuka kiasi gani? Nakuuliza swali, utanisamehe Sheikh, wewe ndio uko mbele yangu hapa, mimi nakuuliza swali, nataka unijibu. Ukisha kumaliza kuswali, geji yako ya imani imeinuka percentage ngapi? Au hujajiuliza swali hilo? Hujajiuliza hata siku moja? Si ni hasara basi? Kwa sababu ile swala uliyoiswali yafaa geji ya imani yako iinuke, kwa sababu al-imanu yazidu bitaa. Uliposwali ni maana umefanya taa. Wewe umesikia ile nida, hayya ala salah, hayya ala alfalah, ukaja haraka haraka kufanya nini? Kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, ni taa ile. Sasa ikiwa geji yako ya imani haikuinuka, ni maana sala yako ni feki. Unajua feki? Si kuna dola ile original na kuna dola feki. Basi swala yako ni feki, sio yako, ya mtu ambaye geji yake haikuinuka. Ameingia kuswali na akatoka katika swala hakuzidi imani, ni maana swala yako haikuwa ni swala ya kikweli kweli. Kama ni swala ya kikweli kweli, lazima uliposema alhamdulillahi rabbil alamin, majadta Allah subhanahu wa ta'ala, umemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni rabbul alamin arrahmanir rahim. Athnaita ala Allah subhanahu wa ta'ala annahu yattasifu birrahma wa rahim. Maliki yawmiddin, majadta Allah annahu almaliku alhaqiqi yawm alhisab. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, asema Allah katika hadithi al-Qudsi, hadha baini wa baina abdi, iyyaka ni ya Mwenyezi Mungu na nasta'ini ni yako, wali abdi ma sa'al. Allah asema mja wangu lile aliloomba ninampa. Ihdina sirata almustaqim, tuoneshe njia iliyonyoka. Allah subhanahu wa ta'ala asema hadha li abdi wa li abdi ma sa'al, hii ni ya mja wangu na mja wangu nampa lile aliyoomba. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Tunasema amin. Hawa watu waliotajwa hapa dhalin ni wale ambao ya la ya dhalin, ni watu waliopoteza na watu walioghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unasema amin, na hali pengine wewe umeingia katika hili kundi ambayo wewe mwenyewe unajiapiza.
Wale wengine walijua wasitumie ilmu, na wengine wakamwabudu Mwenyezi Mungu pasina ilmu. Sasa lazima tujiulize swali baada ya swala ya leo, tukiingia kwenye swala, tukimaliza swala, kila mtu ajiulize swali, swala imeleta athari gani katika nafsi yake? Na ili ilete athari, lazima ile Allahu Akbar ulipoisema mwanzo wa swala ubaki nayo mpaka umalize swala, kwamba ni Allahu Akbar, hakuna kujishughulisha na mambo mengine. Ukisoma ile surati al-Fatiha ujue hii ni ahdi unachukua baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amekugrant kukupa yale uliomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tuacheni kufanya ibada feki. Ibada feki ni kwamba unaingia unaswali, unatoka kama vile ulivyoingia, hakuna geji hata nusu nchi ya imani iliyoinuka juu. Geji ya imani kama haikuinuka katika swala yako, nenda kaicheki swala yako shekhe, hukuiswali ndivyo. Kama yule mmoja ameswalisha, akimaliza swala ambia jamaa, nimeswali raka 4 au nimeswali raka 3. Msikiti mzima watu wote wamenyamaza kimya. Bwana mmoja kule pembeni akamwambia imamu, huku swali raka 4, umeswali raka 3. Aha, kivipi? Ambia mimi nikiingia katika swala, I have my personal business. So the first raka I'm doing auditing of the first business. The second raka for the second business. The third raka for the third business. Today I did only for 3. The fourth business I didn't need auditing. It means you have prayed only 3 raka. Imamu akasema la haula wala quwata illa billah. Hata yule mmoja nikisema alhamdulillah, kuna mmoja anakumbuka kwamba nimeswali raka 3, kumbe na yeye pia hakuwa katika swala, alikuwa katika biashara zake, akaona ame miscalculation katika biashara zake. Huyu imamu hakuswali kukamilisha leo, sikumaliza hisabu zangu mimi, hisabu za dunia yake, si hisabu ya swala. Hakumaliza hisabu ya dunia yake, sio hisabu ya swala. Jameni, tukiswali swala zilivyo, tukiswali swala inavyotakikana kuswaliwa, mabadiliko katika jamii itapatikana. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza machafu na mabaya. Sisi hatujatoka pale katika ule mlango wa msikiti twatizamana kiukabila. Swala yetu imetuathiri kweli? Ukabila ni kitu kizuri? Ukabila ni kitu kizuri? Hata Muislamu mwenzako anakupisha salamu, anakuambia asalamu alaikum, unamtizama kisha unakwenda zako. Yaani huyu naye Timajerere ananitolea salamu, kutoka lini unanisalimia? Hivyo ndivyo tulivyo, hivyo ndivyo tulivyo. Sasa lazima tubadilishe fikra zetu. Tukiingia katika swala, tuingie katika swala kikweli. Tukisema Allahu Akbar, awe Allah peke yake ndiye akbar, sio Allahu Akbar kisha una your affairs ndani ya swala, unafanya affairs zako, biashara zako, shughuli zako, mambo ya nyumbani kwako. Pengine umetuma mkate na bibi anakuambia ukija ule ununue brown bread ndani ya swala. Ah, na ule bibi amenituma ninunue mkate bwana. Ah, tafshani hizi. Lazima nipite supermarket. Yuko ndani ya swala jamaa huyo, yuwaswali. Yuwaswali, si kwamba haswali, yuko ndani ya swala. Na pale akiingia katika swala alisema Allahu Akbar. Hivi vingine jamaa vyote havifai kutushughulisha sisi katika swala. Dunia yetu haifai kutushughulisha sisi ndani ya swala. Ukishughulishwa na dunia yako ndani ya swala, huna swala. Utajipiga ukitoka, hakuna geji, hakuinuka hata kidogo. Ukiingia kwenye patrol station ukamwambia akutilie mafuta lita 10 au lita 20, kisha geji isiinuke ya gari, utakubali? Na waulize, utakubali? Ukubali. Lakini wakubali uingie katika swala, uswali raka 4 na geji yako ibaki pale pale, haikuinuka wala hucomplain. Mwambie imamu, bwana wewe onesha umetuswalisha swala feki, umetupigia haraka haraka hii swala, Ndio maana geji yangu ya imani haikuwa. Au aliposoma Qur'ani hakusoma kwa khushui ikakuaffect, au wewe mwenyewe ulikuwa ndio fake, kwa sababu wewe ulisema Allahu Akbar na bibi yako naye pia akawa mkubwa, ndio akaja ukakumbuka business zake au issue zake, amekwambia usisahau kuninunulia kuku, usisahau kuninunulia sukari, usisahau kupitia sokoni kuniletea tomato. Zikaja kwenye swala pahali umesema Allahu Akbar. Jameni, tujibadilisheni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.